Tunakunywa supu. Wakati huo gari yetu ya hivi imefika wapi sasa hivi? Gari yetu ya paredi hii mpya kabisa hii, ile ya mwaka jana mlioiona hii sasa mpya kabisa. Hii tumechukua version nyingine. Na yenyewe mkiiona hii ndio mtajua kama sisi tuna balaa. Hii ni version nyingine. Gari yetu ya paredi ipo njiani inakuja. Yenyewe ikifika tarehe 24 inakuwa imeshaingia, itafanywa branding nzuri. Baada ya hapo mwandazi ajipunji. Nimeenda kumuomba rais wa Yanga kwamba bwana, huu ni miaka yangu ya pili kama msemaji wa Yanga, kuna sehemu mimi nimekulia kulia huku, wanatakiwa wakanione, waone kwamba bwana yule kijana walikuwa wanamuona anapiga piga ball mtaani zamani. Natumia fursa wale maeksi wangu wote ambao walinikataa kipindi najitafuta, tarehe 26 nimekabidhiwa gala, naenda kulianzia Mbagala, si unanielewa?
Midfielder kisheti.
Nachukua gala parade mheshimiwa, naenda nalo Mbagala mtaani na kuja nalo kwa Mkapa asubuhi mimi. Kwa hiyo kama kuna mtu aliniona mimi sina mbele sina nyuma, tukutane tarehe 26. Tarehe 26 kule kule nilipokulia, naenda kutoa chuma, napiga gia, nipo juu pale, nakuja Benjamin Mkapa, wakati wananchi wengine wanaendelea kunywa supu pale uwanjani. Tukifika pale tunaungana na wachezaji wetu, tunadumbukia kwenye mchuma juu, tunaanza safari ya kuja makao makuu ya klabu, kumtoa mwali wetu pale Benjamin Mkapa, kumleta makao makuu ya mabingwa wa kihistoria. Tumetengeneza ruti ambayo ni nzuri kabisa, na nitumie fursa hii hapa hapa kuwaomba. Kuna njia ambayo tumeiomba, tumeshatuma barua, ile njia yetu ya Buguruni ile ni Uhuru Road ile, kipande cha Buguruni kuja Ilala, kile kipande kimefungwa fungwa pale, kina ujenzi unaendelea. Tumie fursa hii kuwaambia wenye mamlaka, barua yetu ishakuja, tunakiomba kile kipande. Yaani sisi Yanga tusikii raha bila kupita pale. Kile kipande cha kutoka Buguruni kuja Ilala, tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu jamani, turuhusieni kile kipande, mtufungulie ile njia. Jumapili tuna kazi nayo. Barua yetu ishakuja, tunasubiri majibu, mturuhusu jamani. Tumeweza kupita angani kwa kina Gabrieli hapa Buguruni jamani, kweli tunawaomba jamani wenye mamlaka, hichi kipande cha Buguruni Karume hichi ni muhimu sana kwetu sisi hiki. Tukitoka kwa Mkapa tutembee tutembee mpaka Tazara, Tazara mpaka afu tukunje. Hichi kipande pale kutoka Amana kuja mpaka hapa kama kuna ukarabati unaendelea hichi. Lakini kama kombe limeweza kupita angani hapa lishindwe kweli kiongozi, eh? NBC na yeye teni nguvu yenu.
Pale cha ng'ombe kwenye tawi letu itasimama, watu watafungua akaunti, watafungua kazi.
Mnatawi cha ng'ombe polisi.
Pale pembeni kabisa ya uwanja pale Taifa.
Ah, okay, safi kabisa.
Yeah.
Uwanjani kwa hapa kuna tawi pale branch ya NBC pale. Kwa wakati watoto wanakunywa supu pale, hapa zoezi la usajili wa wanachama linaendelea. Na hii kiongozi amegusia akasema wanachama wa Yanga mjiunge kwa ajili ya kusaidia klabu yenu. Hii niwekee nukta hapa. Toka jana napokea message nyingi kweli kweli. Sasa kiongozi, sasa Azizi anaondoka. Sasa kiongozi, sasa kuwaje? Hamna itakuwaje kama wewe haujisajili kuwa mwanachama? Kama klabu hamna hela, hamna itakuwaje? Yaani hamna discussion nyingine. Kama wewe mwana Yanga hautaki kuwa mwanachama wa Yanga mwenye kadi ya Yanga, tumekusogezea benki ya NBC kokote ulipo, kadi yako unalipa, unapata kadi yako hapo hapo. Yaani huna haja kuzula. NBC branch ukiikuta, ukiingia sasa hivi hapa, kadi yako unapata hapa hapa. Wewe hilo ufanyi, unachokifanya wewe ni kunifuata DM, kiongozi Azizi sasa tunamtegemea. Sisi Yanga tunakutegemea wewe mwanachama, sio Azizi. Wewe mwanachama ndio Yanga tunakutegemea. Wala sio Azizi wala sio mtu yote. Wewe kama haulipi ada yako ya wanachama, wataondoka wote, tukupewe jezi siku utwange. Ndio utapoelekea. Kama wewe hutaki, wewe tunafurahia saa hizi maparedi, masherehe haya tunasherehekea na nini, wachezaji wakubwa hawa na nini, unafurahia. Ikifika muda wewe kuchangia klabu yako unarudi hatua mbili nyuma, unasakizia wenzio. Itakuja siku wataondoka wote hawa, alafu utarudi kwenye kupiga trial, tunakufuata mtaani kwako, njoo njoo utwange wewe, upigwe 9 10, tufurahi pamoja, tulie pamoja. Hizi klabu ndugu zanguni, maendeleo yake hizi klabu Ziwe tishio barani Afrika. Haya mabenki haya mnayoona kama NBC haya yakadhamini, tuendelee kuwa bora. Hizi clubs zinahitaji msuli mzuri wa kiuchumi, na hilo ni jukumu moja kwa moja la mwanachama, halina discussion. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Yanga, pata fursa nzuri kweli kweli hapa. Usitumie muda wako mwingi kujiuliza Azizi itakuwaje kama wewe haujajisajili bado kuwa mwanachama wa Yanga. Ni dhambi kuzungumza hilo jambo wakati wewe una kadi ya wanachama. Lipia kadi yako. Ndio maana kiongozi amesema hata siku ya paredi pale pale nje kuna branch ya NBC. Pale pale nenda kajisajili. Pale pale nje kuna branch pale ya NBC Bank, unafika na kadi yako unapata pale pale. Hawa hawana longolongo, sijui leo baada ya wiki 6 miezi 3, pale pale. Si ndio bwana? Sio naongea hapo wanamaliza pale pale.
Abebe NIDA au abebe NIDA pale pale, NIDA au leseni au
Bebe NIDA NIDA au leseni, kitambulisho ni kitambulisho. Beba pale pale mpe. Hiyo sasa ndio ikawe kampeni yetu kwamba mimi, wewe ukienda kujisajili pale NBC, piga picha niambie mimi mwana Yanga nambakisha Aziz Ki, leo nimejisajili nambakisha Diarra, nimejisajili nambakisha Pacome, nambakisha Aucho, Lisojobu na Baka. Unavyolipia pale, hiyo ndio hashtag yako. Mimi mwana Yanga nimelipa hapa NBC nambakisha Azizi nyumbani. Kama ufanyi hivyo tusilaumiane baadaye. Ukaanza wewe sasa ilikuwaje mkashindwa kumzuia. Tushirikiane wote wana Yanga wote, tuichangie klabu yetu iwe vizuri kiuchumi. Tunapokwenda hizi hatua za mbele, unacheza sijui robo finali, cheza sijui finali huko, maana yake wachezaji hawa wanakuwa wanaonekana kwenye platform kubwa. Nyie mnakaa mnafanya propaganda sijui Azizi timu gani za mchongo mchongo. Azizi hamna timu hapa inaweza kumchukua hapa isipokuwa Yanga, hapa hamna hapa. Hizo story tena nazo. Futa kabisa hayo mawazo kichwani mwako. Azizi hawezi kucheza timu moja na vunja bei. Haiwezekani, haramu. Hizi mambo mnaambiwa ambiwa huko, watu wanaomtaka Azizi ni wakubwa kweli kweli, achana na hawa. Hawa wanaongea tu huku basi. Watu wanaomuinda Azizi, wanaowawinda kina Diarra, kina Pacome, watu kutoka Katari huko, huko Asia, mahela mengi mengi huko. Hawa wachezaji tukishakuwa sisi tuko vizuri, unaweza kuwa convince bwana, hebu chukua kibunda hichi baki hapa. Mwakani parade nyingine, tusherehekee parade nyingine tena. Hawa sisi ingekuwa tunagombea na watu hapa. Mbona tu jambo lishaisha hilo. Tunagombea na watu wazito huko. Kwa mwana Yanga hii ikae kichwani unapokuja kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, na sisi Yanga tunakuletea NBC pale nje kwa ajili ya wewe kujisajili, ujue kabisa kichwani mwako unakuja kwenye sherehe ambazo una jukumu za kuzichangia ili mwakani usherehekee tena. Kama sio wewe basi watoto wako watakaokuja. Hilo lazima uliweke moyoni mwako na kwamba mimi nakwenda Benjamin Mkapa, kadi yangu sijalipia. Huenda zikawa sherehe za mwisho hizi. Nilipe kadi yangu niweze kuendelea kufurahi, niendelee kupata raha. Hili nimesema nilizungumze hapa hapa na niliweke wazi kabisa. Mambo mnayoyasikia akizungumzwa ndio maana sisi hatutaki hata kuyaongelea. Kwa sababu tunajua hamna timu hapa Tanzania isipokuwa Yanga ambayo Azizi anaweza kwenda kucheza. Ila tunajua watu wanaomtaka Azizi wako vizuri kweli kweli financially. Hiyo ni kweli. Sina haja mimi ya kufanya propaganda kwa mimi unajua tofauti mimi msemaji mimi na wasemaji wengine. Mimi nimenyooka kama rula. Mimi ningekuwa mtu wa propaganda ningewaambia hapa Azizi tayari yupo. Hayupo bado. Jukumu ni mimi na wewe mwanachama wa Yanga uhakikisha tunajisajili, Azizi anabakia. Hiyo ndo fact. Hakuna siasa hapa. Tusidanganyane hapa. Tusipeane moyo wakati uhalisia tunaukimbia. Tunakwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, lakini kila mwana Yanga atakiwa ajue sherehe hizi zinakuwa ziwe endelevu. Unaposema tunapiga back to back 5 4 8 NBC, kuna siku atakuja au kaa na mtu mwingine hapa watangaze sherehe nyingine. Make huyu naye hana nani huyu. Niko naye rafiki yangu leo hapa, mwakani sasa akabadilisha hii tai usingevaa leo hii.
maruni maruni.
Maruni eh? Sasa inaumiza macho. Mwakani shangaa pale kakaa na mtu mwingine hapa NBC tunawadhamini na nini mabingwa. Haitaki kuwa hivyo. Toka wameleta kombe kwenye mpira anachukua Yanga tu. Tuendelee kuchukua makombe ya NBC.